Machi 8 tunasema Afrika kama kawaida itasimama kisoka, ambapo katika dimba la Benjamin Mkapa Simba na Yanga mtakuwa mkikutana, na siku hiyo niseme kwa kweli itakuwa zaidi ya mchezo wa kisasi. Mkifungwa siku hiyo Simba ni mara ya tano mfululizo. Nisikie maoni yako kwa usajili huu wa Simba, nini unazungumza na viongozi wa Simba, benchi la ufundi na mashabiki na Simba kwa ujumla?
Mimi ninachokiona ni kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu hakuna mechi ambayo ya dabi inakuwa mechi rahisi. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kucheza dabi, na wakati huo kama ninavyosema ni kwamba wakati sisi tunaongoza Yanga ilikuwa na Yusuf Manji, lakini katika dabi ambazo tumecheza sisi tuliongoza dabi za kuwafunga. Kwa hiyo
Hamkuwahi kufungwa kabisa katika utawala wa Manji.
Katika utawala wetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mwendelezo wa mechi ambayo ilichezwa mara ya mwisho ya Simba na Yanga, naona kabisa matokeo yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia pamoja na kwamba Simba ilifungwa katika misimu iliyopita, lakini tumeona timu imeimprove sana msimu huu, na hata mechi ya mwisho ambayo Simba ilifungwa, maana yake ilifungwa katika dakika za mwisho kutokana na ile ku lose concentration ya game yenyewe. Lakini naamini kwamba baada ya kocha kupata muda mrefu zaidi wa kuona ligi yetu na ameiona timu ya Yanga jinsi ilivyo, naamini kocha anaweza akafanya kitu tofauti, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba Simba kufungwa tena mara tano nadhani itakuwa ni kitu ambacho sasa itakuwa tumezoea tabia ya kufungwa, ambayo pia kuzoea tabia ya kufungwa huwa sio nzuri. Kwa hiyo naamini viongozi, wachezaji na technical bench wanaona kitu gani cha kufanya kwa ajili ya mechi hiyo, na naamini kwamba Simba inaweza ikapata matokeo mazuri.
Tully, umenikumbusha kitu kimoja kwenye utawala wa Manji. Moja ya mechi alikuwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kipindi hicho uwanja wa Taifa, akafungwa. Naomba nisimtaje kiongozi wa Simba, akamuuliza mwenzake pembeni, hivi nyie mnafaulu wapi? Mimi sijawahi kufanikiwa kuwafunga. Aliona kama amekata tamaa na akataka kuondoka, mwenzake akamwambia tulia, mambo ya mpira ni mengi na pengine waweza labda kusawazisha, lakini dakika 90 zikabaki vile vile. Ni wapi mlikuwa mnamudu?
Mimi nadhani kitu kikubwa tulikuwa tunajenga confidence ya wachezaji wetu, sababu ukiangalia kiuhalisia Yanga timu waliokuwa nayo wakati ule na sisi ilikuwa ya moto, na sisi tulikuwa na timu ya vijana zaidi.
Ya moto, fedha wanazo.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwajenga kisaikolojia wale vijana wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo, sababu na tulikuwa tuna asilimia kubwa kwamba hatuna cha kupoteza. Kwa sababu wakati ule hata ingekuwa Simba inafungwa watu wengi wasingeshangaa, wangeona kwamba tuko kwenye process ya kutengeneza timu ambayo tulikuwa na timu ya vijana wengi.
Wangejua kwamba ni kwa sababu gani. Yes.
Kwa hiyo pressure kwetu ilikuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo ile kutokuwa na pressure kubwa ndio pia ilikuwa ni advantage kwetu, sababu pia wale vijana walikuwa wanataka kuonyesha kitu ambacho wanacho. Unajua wakati mwingine kijana anakuwa na ndoto zake na wakati kuna matukio ambayo yanaweza kumfanya akatimiza ndoto zake, na ndio kile ambacho tulikuwa tunashuhudia akifanya Shiza Kichuya, kwa sababu alikuwa na ndoto zake kutoka Morogoro amekuja Dar es Salaam, kuna vitu alikuwa anataka kuvifanya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba psychologically wachezaji wanatakiwa wawe vizuri sana kwenye hizi mechi. Ni inachezwa kwa asilimia kubwa sana psychology, kwa sababu ni kitu ambacho kinamjenga mchezaji, kinampa confidence ya kuona jinsi gani anaweza kupambana. Kwa hiyo hata kwenye hili pamoja na performance ya uwanjani, lakini inahitaji tuongee na wachezaji wetu vizuri na kuwaeleza kusahau zile mechi ambazo zimepita. Tusiende kucheza kwa ile pressure kwamba tumeshafungwa mfululizo. Tuende kucheza kama hii ni mechi mpya ambayo naamini tukienda kucheza kama mechi mpya maana yake tunaweza kupata hayo matokeo.
Nikumbusha goli la kona la Kichuya. Kichuya! Basi ukisema hivyo kuna sehemu unaweza ukasema hivyo ukajikuta unapigwa mawe.